Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kipekee sana naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu, ambaye imempendeza kuniendelea kuniamini na kunibakiza kwenye manispaa hii ya Moshi ili niweze kuwatumikia Watanzania na watumishi wenzangu waliopo kwenye manispaa ya Moshi. Nimeona ni vyema kuitisha kikao hiki ili tuweze kukumbushana katika maeneo yafuatayo. Moja, tutakumbushana katika swala zima la kufuata sheria, taratibu na kanuni ambazo kimsingi tunasema ndio dira ya utumishi wa umma. Mtumishi wa umma yeyote dira yake tunasema ni STK, sera, taratibu na kanuni. Hakuna mahala popote unaweza kufanya majukumu yako bila kuzingatia sera, taratibu na kanuni. Kipengele kingine ambacho natamani kuwakumbusha ni swala zima la uwajibikaji na uadilifu. Uwajibikaji na uadilifu. Na hapa ndipo tunapopata neno linaitwa maadili ya utumishi wa umma. Sisi kama watumishi wa umma ni lazima tujue uwajibikaji wetu upo katika maeneo gani, ni wakati gani unatakiwa kufanya nini, ni wakati gani unatakiwa kusema nini. Katika kipindi kifupi ambacho nimeishi nanyi ndani ya miezi 3, yapo mengi nimejifunza, mengi nikiri ni mazuri kwa kwenu na tujipongeze. Ni imani yangu sisi viongozi tuliopewa dhamana kwenye maeneo yetu tutatanguliza maslahi ya taifa kwanza. Ukitanguliza maslahi ya taifa kwanza, yale yote ambayo tunazungumza lazima utafanya kazi kwa uadilifu, lazima utafanya kazi kwa kufuata sheria na taratibu, kwa sababu kwenye kutanguliza maslahi ya taifa humo ndani hilo kapu lina mambo mengi. Ndugu watumishi wa umma, kwenye suala hili la miradi niliona nilizungumze kwa kina, kwa sababu kwa kipindi michache ya miaka 3 ya Mama Samia tumepokea zaidi ya bilioni 20 kwenye miradi ya maendeleo. Unaweza ukaona ni namna gani Mheshimiwa Rais anatamani kuivusha Tanzania sehemu A kuipeleka sehemu nyingine. Nitumie fursa hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatujali sisi watumishi. Nyie wote ni mashahidi. Ukiacha miaka 3 ya Mama Samia, kule nyuma tulisahau swala zima la madaraja, uongo? Lakini kwa kipindi hiki cha miaka 3 ya Mama Samia, takribani madaraja 553 watumishi wa manispaa ya Moshi tumeyapata. Tumpige makofi. Ukiacha madaraja 553, kuna watu tumewabadilishia miundo. Watumishi takribani wanne wameweza kubadilishiwa miundo na kupata stahiki zao. Kwa sisi kama watumishi ni lazima tutambue kazi kubwa, lakini tuwe na shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo tumepokea mwaliko wa semina fupi ya maelekezo ambao kwa kweli una tija sana kwa sisi watumishi wa umma. Tumeona pale mheshimiwa amezungumzia masuala ya maadili kwa utumishi wa umma. Tusivuke ngazi. Kama kuna jambo lolote lile, lazima tufuate channel ya mawasiliano. Tukiwa na mawasiliano thabiti, maana yake sasa hatutakwenda kuongea vitu ambavyo hustahili kuongea. Kila mtu kwa nafasi yake.
Mafunzo haya yamehusu mambo mbalimbali: kukumbushwa kufuata kanuni, sheria na taratibu kama serikali inavyotuambia kwa watumishi wa serikali, kukumbushwa majukumu ya kazi, jinsi ya kuwa mwadilifu kuwahudumia wananchi. Swala lingine ni kuhusu kuambiwa miradi iliyoletwa na awamu ya sita ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo miradi imekuja kwenye kata hii ya Mfumuni, imekuja miradi mikubwa sana ambayo imejengwa chuo cha ushirika, kama vile kujengwa shule, madarasa, choo. Mama Samia amefanya mambo mengi.